Haleluya! Napenda nikukaribishe siku tena leo, siku ya tofauti ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuweza kushirikiana pamoja kwa ajili ya swala au maswala yanayohusiana na ndoa. Ndoa ni kanuni, na kwa kweli kabisa, ili kufanikiwa katika ndoa kuna kanuni za msingi za kuweza kuzifuata kama ilivyo kanuni mbalimbali za maisha mengine yoyote. Na leo ninapenda ni tuongee pamoja juu ya jambo moja ambalo ni muhimu hasa katika mwili wa Kristo na katika majira ambayo nimekuwa nikifuatwa na watu wengi, sio chini ya 20, wakiwa ni mabinti ambao wamekuwa wakiniuliza kwa nini hatuolewi. Kwa ukiwa kama mtumishi wa Mungu au mchungaji, pamoja na kwamba sio mtaalamu wa masuala ya ndoa, lakini nikaona ni busara pamoja na mwenzangu tukajaribu kushirikiana na kujaribu kutoa yale ambayo ni maoni yetu kuhusiana kwa nini mabinti wengi wa kilokole hawaolewi. Juzi tulikuwa na ndoa ya binti mmoja ambaye amekaa zaidi ya miaka 20 katika uaminifu akimheshimu Mungu, lakini amepitia mengi sana. Kwa kuangalia maisha yake na watu wengine, tukaona ni busara kutoa ushauri kwa mabinti, hususan wale ambao wameokoka, kwa sababu wale wa dunia hakuna tatizo. Wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanatumia dawa, lakini wengine wanatumia kanuni ambazo zinafanya kazi kwa maisha yote ya kumfanya mwanaume yote aweze kuoa. Kwa hiyo haya ni mawazo, ni maoni ambayo tumeona yanaweza kufaa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Napenda nianze kwa kusema kwamba nimeulizwa na watu wengi kuhusu swala kwamba kwa nini mabinti wengi wa kirokole hawaolewi, na wengine wamekuwa wakikata tamaa, wakifika umri fulani wanasema bora nizae au nijipeleke kwa mwanaume, kwa maana imekuwa ni ngumu. Na wengi kati ya mabinti ambao nimekutana nao au tunao katika makanisa wangependa waolewe, lakini hawaelewi kwa nini hawaolewi. Wengine wamefanya maombi ya kufunga siku nyingi, wengine wametoa sadaka za kinabii, wengine wametumia mbinu mbalimbali, kuwekewa mikono, kupokea maua, kwenda mpaka kupiga magoti hata kwenye sehemu ambazo ni ngumu sana kuweza kuzielezea, lakini wamefika hatua kama hizo. Na wengine wamekuwa wakijihukumu wenyewe kwamba ni kwa sababu ya dhambi fulani au kosa fulani ambao wamelifanya ndio maana hawaolewi. Sasa ninafikiri ni busara tukapeana maarifa, ingawa ningependa mwenzangu mke wangu Mariam labda aweze kulieleza hilo kwa upana, lakini kwa sababu mimi ni mwanaume tukasema basi tugawane. Yeye atakuja kueleza kwa nini vijana wengi hawaoi, kwa maana ya kwamba kuna umri ambao unaitwa umri wa kuoa. Kwa kawaida ukishapita umri ule ni ngumu sana kuweza kuoa, na kuna uwezekano mkubwa mtu akaendelea kuishi kama peke yake kwa sababu ya huu umri ambao unakuwa umekwenda. Kwa hiyo tutaangalia kwa sababu ni nini na tutaona tufanyeje na je ni muhimu au sio muhimu. Sasa ninaomba pia nieleweke, mi naongea katika mantiki au muktadha wa Kipentekoste. Siongee katika muktadha wa watu wa dunia. Yaani watu wa dunia ina maana kwamba watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo ni swala la kidini zaidi, na ninaruhusu mtu ambaye anaona kwamba inawezekana ikambias, unaweza kuacha, lakini kwa mtu ambaye ameokoka basi napenda uendelee kusikiliza ili upate kujifunza. Lakini mafunzo haya ni kwa ajili ya mtu yoyote, kwa maana hatubagui, kwa sababu Mungu anapenda watu wote. Mwanzo wa maongezi haya ni jana ambapo nilikutana na dada mmoja mpendwa, na niliongea naye kwamba ninaenda kutumia kwa ajili ya kipindi cha leo, ambaye ana miaka 45 na ni bikira kwa maelezo yake, lakini ameolewa, hajaolewa Pamoja na kwamba ni mwaminifu sana katika maisha yake ya kiroho. Amepitia mahusiano na wanaume zaidi ya 10, lakini ingawa hakuweza kuwa na mahusiano yale ya ndani kabisa. Pamoja na hayo, hajaweza kupata hata mmoja ambaye alimkubalia kwamba sasa I do. Na akaniuliza maswali kama 10 ambayo ndio chanzo cha kujaribu kuyajibu leo, na nitatumia muda kidogo, na naomba hekima ya Mungu pia, kwa maana yale ambayo ni maoni yangu nitakwambia ni maoni yangu, lakini yale ambayo ni ya kibiblia nitakwambia kwamba tuangalie baadhi ya mistari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanzia, ninaomba nipate swali lake la kwanza ambalo alikuwa anasema, je, kuolewa au kuoa ni lazima? Ni dada ambaye Mungu alimpa neema ya kuwa na kazi nzuri, ana usafiri, ana nyumba yake, lakini amekosa mume. Kwa anauliza, je, hivi kwani kuolewa, kwani mbona anaumiza kichwa sana? Je, kuolewa au kuoa ni lazima? Sasa hili ni la kibiblia zaidi. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 ule mstari wa 18 inatuonyesha makusudi ya Mungu kwa nini kumekuwa na ndoa. Na ukiangalia kwa makini, Mungu alitafakari na akasema, yeye ndio baba yetu. Sasa kama baba yako anasema hivi, Mwanzo 2:18, Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ina maana ndoa sio mpango wa mwanadamu. Adamu alikuwa anakaa bustanini, he didn't mind, anacheza cheza na wanyama, lakini Mungu alipoiangalia akaona kuna upungufu ambao haupo. Lakini pia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tunaona Mungu akaumba mwanaume na mwanamke. Kama ingekuwa kusudi la Mungu wanadamu wakae bila kuoa au kuolewa, basi angeumba mtu mmoja tu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo akaendelea kusema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Lakini pia katika mistari mingi ya Biblia ikiwemo kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25, ikiwemo kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 31, unaweza kuona Mungu anathibitisha kwamba ndoa ni lazima, ila ulazimishwi kwenda kwenye ndoa. Na kama umeamua kutooa au kuolewa, basi ukae hivyo kwa uaminifu mpaka Kristo anarudi. Sasa ni wachache wenye uwezo huo. Mungu amewapa neema wenzetu wa Katoliki. Kuna watu wamefanya maamuzi magumu kama hayo, lakini toka enzi na enzi manabii wengi walikuwa hawajaoa kwa sababu ya utumishi, na wangeoa ingekuwa ni matatizo. Chukulia mtu kama Elia, angekuwa ameoa mke, angemuumiza sana. Lakini tunaona kwamba Mungu alimpa neema ya kuacha vile vile, lakini Bwana Yesu pia mwokozi wetu hakuoa, lakini sio kwa sababu walilazimishwa wasioe au kuolewa, ila hawakufanya hivyo kwa sababu ya makusudi ya wito ambao ulikuwa ndani yao. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, yoyote anayependa kuoa na yoyote anayependa kuolewa, Mungu ametoa kama ni baraka kwa wanadamu, kwa ni lazima, lakini katika choice. Marriage is not something that we force, but it's a choice. Kwa hiyo kujibu swali la kwanza, kuolewa kama unatamani basi ni lazima, kuliko kukaa kuto kuolewa. Paulo anasema ningetamani wote tukae kama tulivyo, ile Wakorintho wa kwanza 7, kwamba tusioe wala kuolewa kwa mazingira ambayo yalikuwepo wakati huo. Lakini kama kwa sababu ya tamaa ya mwili wakati mwingine na kushindwa kujizuia, ni busara baada ya kuendelea kuwaka tamaa au kufanya mambo ya ajabu ajabu. Kuna watu hawajaoa na kuolewa lakini wanafanya mapunyeto, wanafanya pornography, wanajichua. Sasa kipi bora kuliko kwenda kwenye dhambi hizo ambazo zinaharibu akili na kuharibu Maisha ya mwanadamu ni bora ukaoa au kuolewa, lakini pia wengine ni kwa sababu ya ubinafsi. Mungu akasema sio vema mtu akae peke yake, nitamwandalia msaidizi. Kwa ni muhimu sana kupata msaidizi, ni muhimu sana kupata partner. Wewe ni mwanamke au mwanaume. Na ukiangalia kwa wale ambao wanajua kusoma mitandao, hebu nenda kwenye website inaitwa Worldometer. Worldometer, yani World Dunia Meta. Utaona kwamba idadi ya wanaume na wanawake katika dunia ni almost 50-50. Na hata juzi wale ambao wanajua katika taifa la Tanzania tumefanya sensa, tumeona kwamba wanawake wako milioni 31 na wanaume wako milioni 30. Tofauti ni milioni 1 na laki moja. Kwa hiyo ina maana kuna mwanamke kwa kila mwanaume na kuna mwanaume kwa kila mwanamke. Mungu sio mjinga na Mungu ana akili nyingi sana. Kwa hiyo swala, unampataje yule ambaye ni mume wako au yule ambaye ni mke wako? Swali la pili ambalo dada huyu aliniuliza ni kwamba je, kwa nini kina dada wengi wa kilokole hawaolewi hadi umri mkubwa na wengine wamekata tamaa? Mpendwa, je, kwa nini kina dada wengi wa kilokole hawaolewi hadi umri mkubwa na wengine wamekata tamaa? Mpendwa, ninaomba nijibu swali hilo kwa kukuambia mwenyewe nimekutana na mambo kama hayo. Dada yangu mmoja mkubwa miaka ya nyuma kidogo alipata mchumba ambaye alikuwa ameokoka. Yule mchumba akaenda Ulaya na ikategemewa kwamba akirudi wafunge ndoa. Mchumba akakaa miaka 7 Ulaya na aliporudi akabadilisha mawazo, akaja na mzungu. Yule dada kwa hasira akaolewa na mtu ambaye ni wa ajabu sana, hakuwa amemkusudia. Na leo napoongea na wewe alipata ukimwi na wote walifariki. Ninaongea visa kama hivyo, lakini nimekutana na dada zangu wengi ambao tumeokoka, wanamjua Kristo, na bahati mbaya au kwa bahati ambayo imetokea, unatamani uone wakiolewa, kwa sababu ni ua ambao limeshakomaa sana, linahitaji kuchumwa. Lakini kila siku zinapozidi kwenda, unaona matumaini yakiendelea kutoweka. Na nimekutana na wengine ambao wameamua kabisa kuzaa, lakini wengi waliofanya maamuzi kama walijuta, kwa sababu walipigwa na laana. Mungu ana wivu zaidi na mtu aliyeokoka kuliko na ambaye hajaokoka. Sasa kujibu swali lako ni kwamba kina dada wengi ambao wameokoka hawana maarifa ya namna ya kuweza kupata ndoa. Ndoa sio jambo ambalo unalipata kwa namna ya kiroho. Ndoa liko katika namna ya kimwili zaidi. Mungu amempa mwanaume macho kuona, mwanamke masikio kusikia. Narudia tena, Mungu amempa mwanaume macho kuona na mwanamke masikio kusikia. Ukiangalia kwenye picha utaweza kuona macho ya kwangu yanaangalia. Mwanaume yuko hivyo na mwanamke ana masikio ya kuweza kusikia. Na akishindwa hilo inakuwa ni tatizo. Nina maana gani? Kama unajua maarifa ya namna mwanaume anavyofanya kazi, anavyo operate. Kuna kina dada ambao nawajua. Mama yangu mdogo mmoja aliolewa na mume wa kwanza, yeye ni mtu wa dunia, akazaa watoto watatu. Akaolewa na mume wa pili, akazaa watoto wawili. Akaolewa na mume wa tatu, akazaa watoto wanne. Kwa nini anaweza kuolewa mara zote hizo wakati kuna mabinti ambao hawajawahi hata kuzaa, lakini wanashindwa hata kutongozwa na mwanaume mmoja? Ina maana kuna maarifa ambayo yanakosekana kwa watu wengi katika mwili wa Kristo yanayosababisha watu wasiolewe. Kwa sio kwamba ni laana, na tumeendelea kutoa moyo kwamba ni majira ya Mungu. Ni kweli majira ya Mungu yapo, lakini mengine ni ujinga. Ndio maana hata Bwana Yesu akasema kuhusu wanawali 10. Ninataka kusema nini? Kuoa au kuolewa ni maamuzi, na ukijua hizi mbinu ambazo unaweza kuzitumia. Unachagua mwanaume gani unataka uolewe gani na mwanaume hutaki. Na ukijua mbinu hizo unaweza kutumia, unajua uolewe wakati gani na usiolewe wakati gani. Sasa ni mbinu gani ambazo zimekosekana kwa watoto wa Mungu ambazo zinatuletea matatizo makubwa? Dada zetu wengi wanafika hatua wanakosa matumaini. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa gani ambayo yamekosekana kwenye mwili wa Kristo ambayo yanasababisha kina dada wengi ambao nawajua wamepata neema nyingi, lakini kila siku wanalia machozi makubwa, kama dada ambaye alinifuata na nikasema sasa ngoja niliongee kwa sababu nimemshauri na nikaona watu wengi inawezekana, kwa sababu nawajua wengi ambao nawafahamu wamekuwa na changamoto hiyo. Mambo ya msingi ya kuzingatia ambayo ni muhimu kuyajua ili kuweza kuoa au kuolewa mapema, sana sana kuolewa. La kwanza ni lazima kujua tabia ya mwanaume. Labda nikwambie kitu. Masuala ya mahusiano au mapenzi sio ya kiroho sana, ni masuala ya mwilini. Mimi nilipokuwa nataka kuoa mke wangu, sikusema kwamba nataka giant ambaye anafunga siku 200. Sikusema kwamba nataka mwanamke ambaye ni strong kwenye kiimani. Sawa, anatakiwa kuwa na imani, lakini nilikuwa naangalia mwanamke msafi, mwanamke mwenye haiba, mwanamke mrefu wa kiasi fulani, mwanamke mwenye rangi, asikuwa na rangi, mwanamke mwenye macho ya gololi au macho ya kawaida, mwanamke smart, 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 smart. Nimesisitiza sana smart, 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 smart. Kwa ni mambo ya nje au sio mambo ya rohoni. Kwa hiyo napoenda kumwomba Mungu kwa ajili ya mke, nayaangalia mambo yote hayo, na baadaye nikafika hatua nikafanya maamuzi ya kuoa. Kwa bahati mbaya, of course, nimepitia mambo mengi zaidi, labda tusitaongea siku nyingine na kukueleza mambo mbalimbali katika maisha ya ndoa. Sasa nielezee vitu vya msingi. Cha kwanza nachokiona, na nimeongea na watu wengi, najua ni hivyo, be as smart as you can. Kuwa msafi sana katika maisha yako. Unapotoka kwenda kanisani, kuwa smart, vaa nguo nzuri, vaa viatu vizuri, suka nywele vizuri. Naomba nikwambie wazi, hakuna mwanaume ashawishi na nywele, kwa sababu wanaume wengi wanakata nywele. Ndio maana wanawake wanajifanya natural, tunawashtukia. Mimi naongea kwa ujumla wake, naomba unielewe, ninaongea kama ushauri, kwa sababu mimi sio mshauri wa ndoa. Mimi ni mchungaji na ninaongea kwa kusaidia mwili wa Kristo. Kwa hiyo ninaongea kutokana na uzoefu kwa ajili ya kusaidia mwili wa Kristo. Kwa hiyo be smart, appear smart. Maisha yako yote, kuanzia kuvaa, kuanzia kuongea, kuanzia kusema. Ndio maana dada mmoja nimwambia juzi, hebu weka kamiwani kidogo uone kama kanakupendeza, lakini usiweke minani ya ajabu ajabu na kimdoli. Utakosa kila mtu. Be something, eh? Yaani hakuna mtu apende kitu kizuri. Smart, smart, smart. Sasa nimekutana kina dada wengi wa kilokole, waombaji wazuri, lakini ananuka kikopa masaa yote. Eh? What a man can come for that woman. Mwanaume gani anaweza akawa na mawazo na mwanamke kama labda amefunuliwa na Mungu. Hayo sasa ni swala lingine. Unajua mafunuo ni kitu kingine, na nisingependa kusema kwamba hakuna mafunuo, lakini hatua ya kwanza ni kuona. Kwa hiyo watu wa aina hiyo ambao wanakuwa smart ni muhimu sana, lakini smart wa aina gani? Mfano dada ambaye alikuja kuniona, ile nguo aliyovaa ni kama gunia, amevaa gunia, unaelewa? Yaani kwamba you need to know what kind of wear do you make better. Sawa, sio vae tu nguo umevaa, umechukua, umetungua huko umevaa. Uliza watu nguo gani inaweza kunikaa vizuri. Kuna mtu akivaa suruali inakuwa kituko. Sasa dada amezoea kuvaa suruali kila saa. No way. Kuna mtu kama dada zetu fulani, miguu yake ni ile fito, Sasa vaa nguo ndefu. Vaa nguo ndefu na itakusaidia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwanaume anaangalia. Mimi naomba nikwambie tena wazi, narudia tena, mwanaume anaangalia. Kwa hiyo wewe unatakiwa utafute namna ya kumshawishi, kumnasa. Yeah, ninakwambia vitu ambavyo kuna watu watanipinga katika namna ya kiroho, lakini naomba nikwambie ukweli ili upone, kwa sababu nikwambia uongo sitakusaidia. Na nataka tufike hatua tukubaliane kwamba tunakwendaje. Kwa hiyo appear smart, kuwa smart kwenye mavazi, kwenye madoido ya kutembea. Usizani mambo haya ni ya kiroho. Haya mambo ni ya mwilini, na mwanaume anaangalia kwa macho. Ndio maana kuna wachungaji wameanguka kwenye dhambi, na ndio maana kuna wanawake ambao wanajua kukamata wanaume, anasema seductive women. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume anaweza kuwa hata mwingine amekuwa ni mtumishi, lakini akakamatika kwa sababu ya jinsi mtu anavyojiapia. Lakini nimekutana na mabinti nywele alizosuka wameokoka. Yaani bora asingeenda hata kusuka nywele. Amejipiga mabutu huko, amejiweka kwa namna anayojua mwenyewe. Pendwa, hatuendi hivyo. Kama unaweza kupiga nywele laini za Kimasai zinazo kama kamba, fanya hivyo. Na ukiwa unaongea unazisugua, unasukuma pembeni kidogo. Ninakwambia vitu vya msingi, yawezekana usinielewe, lakini nataka nikwambie ukweli ili tupone. Kuna vitu vinamvutia mwanaume. Kwa nimeanza kitu cha kwanza, muonekano wako wa muhimu sana. Muhimu sana. Narudia tena, muonekano wako ni wa muhimu sana. Angalia nguo gani zinakufit well. Kuna mwingine akivaa kimini kwa sababu ana miguu mizuri, anakuwa better, anakuwa attraction, anavutia zaidi. Sasa kuna watu wana lugha zao, wana maneno yao, lakini mimi naomba nikwambie, is this about your life? Na hii ni uhalisia wa mambo. Na mwingine akivaa gauni zuri refu la zuri, na siku hizi kuna magauni mengi ya mitumba, hata kama una hela, ingawa sipendi sana watu wavae mitumba, lakini naomba nikwambie usiende kwa uwezo ambao unakuwa unao. Kuna nguo nzuri sana kuliko hata za dukani na au nyingine za kushona, lakini usishone malumbarumba, mashuka. Pendwa, hatuendi hivyo. Naamini naongea na mtu katika jina la Yesu. Swala la pili ambalo ni la msingi, kwa nini dada zetu wanashindwa kuolewa. Kwa hiyo nafikiri la kwanza limeeleweka vizuri, na nilimwambia huyu dada vizuri, nikamwambia naomba ubadilishe the way you wear, unapovaa viatu, na jiepushe kuvaa kama mwanaume. Narudia tena, jiepushe kuvaa kama wanaume. Utakuwa tofauti, haumvutii mwanaume yoyote. Utapata shida kupata hata mtu mmoja na kutongoza. Kwa sababu story inaanzia na kutongozwa. Sasa hapo usiende kwenye waume za watu, jiepushe na waume za watu. Usije ukafanya makosa. Itakukosti. Kwa ni la msingi sana, kwa sababu tatizo ni kwamba utavutia wanaume wote, wanaume waliookoka, wanaume wasiookoka, wanaume wasiokuwa na chochote, wanaume wa aina yote. Kwa hiyo kuwa makini, lazima uwe na zile misingi ya Kikristo ya kuto ndoa iheshimiwe na watu wote na kutovuruga ndoa ya mtu yoyote. Itakusaidia sana. Nafikiri hilo tulimalize, na kama utakuwa na swali waweza kunitumia kwenye skrini, wasaidie na wengine, au kwenye andika, na kama utashindwa basi tunaweza kuwasiliana kwa simu kwa ajili ya maswali ya ziada eneo hilo. Lakini cha msingi naomba appear smart. Ukijiangalia kwenye kioo unajiona mwenyewe kwamba hapa niko smart. Put a good perfume. Hata kama umefunga, piga perfume nzuri, sio ya bei mbaya. Mimi sitaki kusema habari za bei mbaya, achana nao. Kama Mungu amekupa neema bei mbaya, fanya hivyo, lakini piga perfume nzuri, inaongeza mvuto. Jambo la pili, na hilo halina uhusiano na kwamba umefunga au hujafunga, halina uhusiano na kwamba unaomba au sio mwombaji. Mungu aangalie unachokifanya, sema kwamba sijui nikivaa nguo chafu chafu ndio naonekana. No, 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 no. Acha ujinga huo. Be smart. Be smart. Wherever you are, uko nyumbani, unaenda sokoni, kuna watu unakutana naye Jumamosi, ni mpendwa, unakutana naye sokoni, my God, my, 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 my. Kuwa smart anywhere.
Appear excellent, beautiful. Jiepushe na mavazi ya wanaume, jiepushe na muonekano wa kianaume. Piga eti sijui kama mwanaume kama kijana, unaona binti amekaa sura kama kijana kabisa, watakuchezea tu. Uwe makini. Sasa mimi naongea kwenye normal distribution, watu wengi huku kwingine mnaweza kuwa na extremes, mimi sina tatizo nazo. La pili, ukiwa ni binti, jiepushe kutokuongea sana. Jiepushe kutokuongea sana. Mabinti wengi nawajua, mioyo yao imejaa maumivu ya wanaume waliopita. Kwa hiyo anapokutana na kijana mara ya kwanza atakaa kimya. Baada ya wiki 3 wanapoendelea kuwa na dating time, anaanza kufungua moyo wake, akizani kwamba yule kijana kwa sababu ameonekana anampenda atabeba mizigo yake. Hakuna kitu kama hicho. Unajua, mimi nilipata mchumba wa kwanza akaniumiza moyo, mchumba wa pili kidogo anibake, mchumba wa tatu akafanya hiki na kile. Mpendwa, hatuendi hivyo. Never be confident kwa maisha yako. Hakuna sehemu mmetakiwa, labda mkifika hatua ya kuolewa, kwa sababu mtakiwa mwambiane ukweli. Lakini hapa katika hatua za mwanzo mnatafutana kuweza kupata yupi ataolewa, na unatafuta namna ya kuweza kuolewa kwa mtu ambaye unampenda, sio mwanaume yote. Kwa hiyo kuwa makini unaongea nini na mwanaume. Kwani lazima uongee yote? Na wanaume walivyokuwa wajanja, atakuuliza umekuwa na wanaume wangapi? Leave alone that question, wala usiende kwenye swali hilo. Achana nao, tafuta namna. Wewe mtoto wa kike una akili, kwepa swali kama hilo. Ukweli ni kitu cha muhimu, lakini pia ukweli una uhuru wa kujibu au kutokujibu. Ndio maana Bwana Yesu aliambia wakati mwingine sehemu nyingine kwamba msiwaambie kwamba mimi ni Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mengine yanaharibu. Ujui unapomwambia mtu mwingine anaichukuliaje, na hujui background ya yule mtu. Lakini why someone ambaye hajakuoa bado unaanza kumpa siri zako za ndani? Jifunze kukaa kimya, jifunze kuwa msiri, jifunze kuwa na maneno machache. Mtu umekutana naye tu miezi 3, umemwambia everything about toka darasa la 7, toka form 4, form 6, sijui nani alikufanyia nini, sijui nani alikuondolea nini, sijui nani alikufanyia kitu gani, sijui imetokea nini. Why? Yule jamaa hajaja kwa ajili ya kutafuta stories, amekuja kutafuta mke. Na kila mtu ukienda kwa undani ana past. Hakuna mtu ambaye hana historia. Watu wote wana historia na watu wote wanapitia mambo mengi makubwa kuliko ambayo unaweza kuzani. Kwa hiyo usiruhusu jambo ambalo halina umuhimu wa kumwambia mtu ukataka tu kumwambia mtu. Ni muhimu sana kujua hilo. Na katika hilo pia jifunze kuto wasema vibaya wazazi wako, walezi wako na watu ambao wamekusaidia uweze kufika hapo ulipo. Binti anakutana na kijana kwa mara ya kwanza, anaanza kumwelezea namna ambapo baba yake alitaka kumbaka, anaanza kumwelezea namna ambavyo katika familia yao ndugu zake hawaolewi, anaanza kumwelezea jinsi mama yake alivyoteswa na baba yake, anaanza kumwelezea jinsi ambavyo yeye amekuwa ni mtu ambaye ni wa kunyanyasika katika maisha yote. Anaanza kuelezea mambo ambayo ni historia za kuonyesha matabutabu, shida shida. Ninaomba nikwambie, a man you meet want some few information ili afanye maamuzi yake. Ile ni barua ambao unajiuza wewe. Ndio maana unapoenda kununua kitu dukani wanakipuliza puliza, wanatiatia vitu fulani, wanajaribu kuonyesha kwamba kinaweza kukaa hivi, kinaweza kukaa vile. Lengo kubwa ni kwamba wavutie mteja. Sasa huyu ndio mteja wako Mungu amekupa, anataka kukoa. Sasa uwe makini unamwambia nini, kwa nini. Na kwa sababu ya kuokoka kwetu tunaambiwa tuongee ukweli. Ni jambo la busara kuongea ukweli, lakini naomba nikwambie, sio lazima kila ukweli uongee, ila usiongee uongo, kwa sababu mtu huyu akija kugundua baada ya muda fulani kwamba umemwambia uongo, mwanadamu yoyote atakuchukia kuliko hata shetani mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini, kuwa na maneno machache.
Kuna wimbo mmoja anasema Bwana Yesu alipokamatwa alikuwa na uwezo wa kusema, lakini wao walipo alikaa kimya. Keep quiet. Wewe tabasamu tu. Kwa hiyo usianze kuongea habari za baba yako, usimuumbue baba yako kwa huyu mwanaume ambaye hajakuoa. Utakuja kumweleza akikuoa baada ya harusi, tumesema haleluya, mweleze huko mbele. Kama ni siri zako nyingine utaongea, mmeshakuwa mwili mmoja. When it's one body you can't, lakini kuna vitu before marriage don't speak about them. Jambo la tatu kwa haraka sasa, kwa sababu naona muda wetu unakimbia mbio mbio, tutaendelea sehemu ya pili. Haleluya. Jambo la tatu, usiruhusu sana uchumba kukaa muda mrefu sana. Na kuna kushauri hiyo, kwa sababu unapokuwa na uchumba wa muda mrefu sana unapunguza chances za wewe kuweza kupata mume ambaye ni mwema kwa mwanamke. Naongea habari za wanawake. Kwa hiyo kuna watu wamekaa katika courtship ya kwanza miaka 4 akaachwa, akaingia mahusiano ya pili miaka 3. Mpendwa, miaka 7 hiyo, umri wa kusubiri. Mi nasema miezi 6 mpaka 9 yatosha. Narudia tena, miezi 6 mpaka 9 yatosha. Lakini kingine, unapoanza uchumba usipende sana kujipendekeza kwa kuonyesha kwamba ndio anakusaidia. Naomba umaintain your dignity, hata kama unakaa nyumbani kwenu mnalala chini ya ardhi na jumba la ghorofa. Hebu onyesha umuhimu wa kuwa nyumbani kwenu, onyesha uthamani wako katika nyumba yenu. Wewe ndio umekuwa kule, yeye hata kama amekulia ujue amepataje hizo mali, hayakuhusu. Lakini usije ukaonyesha kama vile anakusaidia kwa kutaka kukuoa. Never. Usije ukadhubutu kuonyesha hicho, usije ukadhubutu. Lazima uonyeshe thamani yako. Yeah. Na kushukuru sana, utanisaidia kweli ukinioa. Au unajipeleka kabisa, unachukua na nguo unahamia huko. Mapenzi kabla ya ndoa ni dhambi, sawa. Lakini sasa unaweza kushangaa mtu anajipeleka, anasema anajimuvuzisha. Issue sio kuolewa, issue ni kukaa kwenye ndoa. Kwa hiyo ukilazimisha, ndio utapata ndoa, lakini haitadumu, haina maana. Utakuwa na maumivu mpaka unakufa kaburini na unaweka historia nyingine. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba hebu jitahidi, kama ikimpendeza Mungu ile ndoa, usitaki kung'ang'ania sana, usionyeshe kwamba una hamu sana ya kwamba itokee. Mwanaume hayuko hivyo. Kwa wale wanaoangalia simba porini, anatamani kuwinda. Mwanaume ameumbwa hivyo. Hata mimi mke wangu angeniambia tu mara ya kwanza ndio nakubali, nisingemuona kama anifai, kwa sababu hata mvuvi baharini akiona samaki anajileta mwenyewe kwenye ndoana. Hakuna kitu kama hicho. Tuna mwanaume ameumbwa kupambana, ameumbwa kukataliwa ili kwamba aweze kupambana mpaka apate. Ndio uthamani wako ulipo. Kwa usidhibiti, usionyeshe hilo. Tunasema be friendly, be tough but friendly. Narudia, be tough but friendly. Ndio mtu alivyoumbwa. Kwa ni muhimu sana ukaliangalia katika picha kama hiyo. Jambo la tatu katika hilo tena, la nne ni kwamba uchumba usichukue muda mrefu. Nimesema miezi 6 mpaka 9 yatosha. The more time goes, the less likely kwamba mtaoana. Ni wachache wanaweza kufika. Mimi naongea habari za katikati hapo. Kuna watu wanaweza kufika huko. Hizo ni extremes cases zipo. Lakini unapozidi kwenda muda mrefu sana kabla ya kuingia katika engagement na kuolewa, uwezekano chance ya kuolewa inazidi kuwa ndogo, kwa sababu mwanaume ni mtu anataka vitu vipya kila siku. Naomba nikwambie wazi, mwanaume ni mtu anataka vitu vipya kila siku, ndio Mungu alivyomuumba. Sasa mimi siwezi kujua kwa nini. Katika hilo napenda nikwambie kama mtumishi wa Mungu, kama mwanaume atakwambia sikutaki, kubali. Usianze kung'ang'ania, using'ang'anie uchumba. Usimlazimishe mwanaume akuoe. Be ready to lose him. Itakubidi. Yeah. Ukiluzi huyu kuna milango mingine 10 imefunguka. Wala usiwe na wasiwasi. Maadamu unajua principles. Nimekwambia principle chache unatakiwa uziangalie, kanuni chache za kuangalia.
Kuhusu smart, kuhusu namna ya kutoongea sana. Una vitu utapata tu mwanaume, kuna mtu utatokea mwingine. Wapo wengi wa kutosha. Na yule unayemuona sio kwamba ameumbwa kwa ajili yako. Kuwa tayari kupoteza. Kwa mwanaume akifika hatua, kuna wengi najua ambao wameokoka, mwanaume anamtishia kwamba, maana anajua kwamba akili yako kidogo hujazoea mambo hayo. Watu wa dunia kidogo wanacheza michezo mingi. Lakini kwa watu ambao wameokoka wanakuwa kidogo na tatizo kwa sababu wanakuwa hawajawa exposed kwenye mambo ya kimwili. Ndio maana naongea nao katika namna hii. Kwa hiyo anaweza kutrick kwamba bwana, kama hutaki basi mimi, kama unanikatalia kufanya mapenzi basi mimi naomba tufunge uhusiano kuanzia leo. Mwambie, usimjibu. Kaa kimya, lakini moyoni mwako jua hii I'm closing it. Be ready to close it. Haijalishi mwanaume ni amepamba, anapamba kiasi gani, ana pesa, ana nini, kuwa tayari kuachia. Be you. Mbona una thamani kubwa kuliko huyo mwanaume? Na bora umemjua sasa hivi kuliko angekuoa na kukuzalisha ukashuka thamani alafu akakuacha. Kwa hiyo la msingi sana. When a man au mwanaume akikwambia sikutaki, nimechoka, utaona dalili. Nawe amua kumblock, achana naye. Kama bado uko mbele, Mungu atarudisha mahusiano, utukufu kwa Mungu. Lakini usianze kulia ukakosa mpaka matumaini. No. Jua ni mambo ya kawaida. Kuna watu wameenda mpaka kwa Mungu, Mungu umenidanganya, Mungu ndio nipe, huyu ndio nang'ania papa. Usifanye ujinga huo mpendwa, itakukosti. Maadamu ulimdhibitisha Mungu na Mungu ameruhusu isitokee, mbona mengi yanakuwa hayatokei? Yote ni makusudi ya Mungu, kwa sababu mwanadamu moyo wake unabadilika. Sauli, Mungu alitegemea atakuwa mfalme wa Israeli kwa muda mrefu, lakini alibadilisha moyo wake. Na watu wengi ambao unawajua na mimi nawajua walikuwa na misimamo mizuri, anza vizuri na Mungu, lakini hawakumaliza vizuri na Mungu. Kwa mwanadamu anaweza kubadilika pamoja na mpango ambao ulikuwepo toka mwanzo. Kwa kuwa smart, sio kwamba umwache kila mwanaume, lakini pima, alafu ukitamkia, wala usiulize maswali mara mbili. Mwanaume akishakuta sikutaki, kwamba eti sijui umekataa kufanya nini, umekataa kuja nyumbani kwangu, ndio maana mwambie okay, I'm sorry, kama hizo taratibu za kuja nyumbani kwako mimi sizitaki, lakini umjibu kwa ustaarabu. Naomba pia nikwambie kama kanuni, kama kitu cha sita katika maongezi ya leo, jifunze kujibu vizuri. Mwanaume anakuja anasema tukafanye mapenzi, sitaki, toka pepo mchafu. Hatuendi hivyo mpendwa. Mwambie ninakuthamini, ninakupenda na unatabasamu, ila kataa, usikubali. Naomba nikwambie wazi, wala sikufichi kwenye simunyi maneno. Mwanaume ukishanafanya naye mapenzi, 80% ya wanaume wanakuacha kwa sababu anatafuta mwanamke mwingine ambaye anamfaa zaidi. Kwa achana nayo, usifanye makosa hayo. Mwanaume ni explorer. Sasa usifanye makosa kijinga. Unapovua sketi yako na nguo yako kwa ajili ya mwanaume, naomba nikwambie, unajishusha thamani na uwezekano wa kuolewa naye haupo. Atangania, atakwambia unajua mi basi naenda kupunguzia kwa mwanamke mwingine, sijui unajua wewe ndo nakutaka wewe na unaona kama unitaki, nitamtafuta mwingine. Anaweza kuonyesha mpaka picha za vituko. Mwambie okay, well and good, Mungu akubariki. Kuwa tayari kuruzi man. Naomba nikwambie, haipiti muda, funga ule ukurasa, Mungu atafungua wengine wengi. Lakini hizo sifa nilizokuambia, uwe smart. Kuna sifa nimekwambia unatakiwa uwe smart. Yaani mwanaume anavutiwa na vitu fulani, mwanaume yoyote, hiyo ni vitu vya kawaida kabisa. Jambo la saba, muda naona kimbia sana, lakini Mungu atatusaidia tumalize yale ambayo tumeyapanga leo. Jiepushe na kumsaidia mwanaume kiuchumi ambaye hajakuoa. Narudia tena, jiepushe na kumsaidia mwanaume kiuchumi ambaye hajakuoa. Never. Anaweza kukwambia sina ada ya shule, mwambie tumuombe Mungu. Hata kama unayo, kuwa na akili kwamba tujenge nyumba, tununue kiwanja pamoja, nimekwama shilingi milioni 2, naomba nisaidie. Mwanaume ambaye ni mchumba wako sio we sio chama cha mkopaji, we sio SACCOS, we sio vikoba. Unatafuta mtu wa kuishi naye kwenye maisha ya ndoa. Kwa sio mjinga. Acha hilo. Don't finance your man. Never. Wengi wamejuta. Hiyo ni kwa pande zote mbili, hata wanawake, wanaume ambao wamekuwa wakiwalipia ada sijui na nini wake zao, wamefika hatua wamewachinja.
Na umekosa vyote. Sasa wanawake ndio zaidi. Unatoka unaenda kumnunulia mama mkwe sijui nguo, sijui unamnunulia begi mama mkwe, sijui unafanya. Don't do that. Yule sio mume wako. Kama anaona kuna vitu hatua zimefika kama hizo, akuoe. Ukianza kufanya hivyo, naomba nikwambie, atatafuta mtu mwingine ambaye atakuwa naye anapeleka hizo hela zake kwake, wala sikufichi. That's how men are. Na hicho nakwambia ni kwa swala la kimwili, kwa sababu nakwambia ndoa ni ya kimwili zaidi. Kwa hiyo zile hela zako zitunze vizuri, kula pamba za kutosha, apia wewe ni mtoto wa kike, vutia. Ikifika siku ya kusema I do, mkishakuwa mwili mmoja, msupport, msaidie, wasaidie wazazi wake. Lakini kati wa uchumba, kuwa makini kutostep huo mpaka, itakula kwako. Never. Usizani kwamba unajipendekeza kwa mama mkwe ndio na ndugu zangu wengi ambao wakina dada walikwenda wakatoa mpaka zawadi kubwa kwa mama zao, lakini hawakuolewa. Wamebaki wanahang na wanajuta sasa hivi moyoni mwao, wametoa hela nyingi, wamefanya nini, wamefanya nini. Does not help. Ila push for your marriage kama umempenda huyu mwanaume, na baada ya ndoa basi jitoe kwa ajili yake, sio mbaya, kwa sababu ni ndoa tayari, ameshakuwa ni mke wake na Mungu amewapa neema, mnaweza kuwa na watoto, hamna watoto, lakini ameshakuwa ni mume wako. Baada ya kuwa kwenye ndoa, fanya chochote kinachowezekana. Na ndio maana naambia hata vijana, kama unataka kumsomesha huyu binti, muoe kwanza. Alafu huko mbele shule itaendelea. Sio unampeleka chuo afu tunasema tunamsubiri amalize chuo. We, hatufanyi hivyo katika mwili wa Kristo. Itakula kwako, utajuta. Na inaongea kwa ujumla wake. Kwa the same as to the women. Kuwa makini sana kwenye hilo sala, itakusumbua sana, kwa maana ni swala unatakiwa kuliangalia kwa upana wake. La mwisho, yako mambo kama 25, lakini nimefanya kama mambo 8 sasa hivi, tutaongea mengine siku nyingine. Kwa leo la mwisho, kuwa makini na vitu vya dezo. Mwanaume hapendi mzigo. Yes, anaweza kuwa amekupenda, lakini ukianza kuonyesha kila siku unataka hela, unaanza kuonyesha unamtegemea yeye kwa ajili ya maisha yako. Never do that. Kile ulichonacho kidogo, mshukuru Mungu. Tegemea wazazi wako mpaka anapokuoa. Unapoolewa sawa, lakini akikupa zawadi, hiyo sio neno, na usimwombe zawadi, atakupa yeye mwenyewe. Inaweza kuwa birthday yako, usimlazimishe, sijui nataka kwenda saluni nikatengeneze nywele zangu vizuri. Mwanaume wako hivyo, wanaume wako sensitive kwenye gharama hiyo, nakwambia ukweli, labda wewe ni jambazi, ila yeye mwenyewe kwa sababu ya mapenzi yake anaweza kukupa. A responsible man atamwona mpenzi wake anaenda kwenye birthday, atampa hela, lakini usimlazimishe. Kuna watu nimekutana nao wanamwambia nataka grand birthday, nataka gari, nataka nini. Mpendwa, huyu mtu atafanya, lakini baada ya muda sio mrefu atakuacha. You are an expensive woman. Hataki maisha ya kuongeza gharama. Anachokipata ni nini kwako? Kwa jifunze kuwa makini na kumuomba hela. Usipende kumuomba hela mtu ambaye hajakuoa. Usipende kujionyesha kwamba you are so cheap. Na akijua kama una matatizo na udhaifu wa pesa, atakumaliza, atakushughulikia, atakutafuna nyama mbichi, alafu atakuacha kwenye mataa. Kwa sababu kuna wengi wana pesa lakini morally they are not good. Wako kanisani ndio, lakini ameharibikiwa na ana pesa za kutosha. Kwa hiyo kubali kuridhika na kile ulicho nacho. Kama ataamua kusaidia, utukufu kwa Mungu. Kama hawezi kusaidia, fika hatua mpaka muone. Maana umeona ni mtu ambaye anakufaa kwa ajili ya ndoa, usianze kujionyesha kwamba unahitaji sana. Na nakumbuka mchumba wangu mmoja zamani sana, wakati huo bado kijana, nilimwacha kwa sababu niliingia naye hotelini akaagiza chakula akaanza kuwaste. Nikajiuliza maswali kwamba hii ndio ndoa ya mwanamke ambaye namtaka msaidizi. I cancelled it. Sasa sijajua wangapi watakuwa wamefanyiwa hivyo. Kwa mtu anaenda kukaa na mtu anakula, amemtoa dinner out, anachagua anakula vipisi viwili vitatu, umeagiza chakula cha shilingi 30,000, anakwambia nimeshiba. Why did you order it? Why did you agree to order it on the first place? Basi kula kidogo basi, kama unakula unaona tumbo lako limejaa. Lakini usimwonyeshe mwanaume you are squanderers. Kuwa very careful. Panga maneno yako vizuri. Ndio maana Abigaili pamoja na kuzaa watoto wengi bado aliolewa na Daudi. Alikuwa bright. Ni akili, yani akili yako kichwani, haijalishi kusoma, ni maarifa tu ya kuishi.
Usijiachie kijumla jumla. This is a strategic approach. Hii ni kitu ambacho unakifuatilia kwa akili, sio kitu cha kijingajinga. Mpendwa, kwa hayo machache yanatosha leo. Ikimpendeza Baba, tutaendelea na kipindi hiki tena wakati ujao, weekend nyingine, na nafikiri nitamwomba kama nitakuwa sijamaliza, nafikiri mambo mengi sijamaliza, tumeenda mambo 8 kati ya 25. Nitaangalia kama mama ataniruhusu mke wangu kuendelea au yeye ataanza sasa kuhusu wanaume kwa nini wanafika hatua ya kutokuoa. Kwa maana nyingine nikushukuru sana kuhudhuria kipindi hiki. Ninajua kimekuwa ni faida kwako, wasaidie na wengine. Hatuna mafundisho kama haya katika mwili wa Kristo. Tumekuwa tukijificha nyuma ya pazia na huku tunaungua. Sasa tutupe huo moto, alafu tumuombe Mungu atusaidie. Mwisho wa siku, ndoa njema anatoka kwa Bwana. Mke mwema, mume mwema anatoka kwa Bwana. Lakini watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa nilichokuwa nakifanya ni kushare na wewe baadhi ya maarifa ambayo yanaweza kukusaidia. Na mwaka huu, miezi 6 ijayo, 9 ijayo, tuone ukisema haleluya, Bwana amefanya. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu. Tuonane tena kipindi kinachofuata. Amen.